Elimu ya mpiga kura inaendelea kutolewa kwa wananchi mkoani Singida kupitia shirika la Patronage for Persons with Disabilities PPD. Mapema leo timu ya watu zaidi ya 30 imetawanyika katika wilaya za Manyoni, Ikungi, Iramba na Manispaa ya Singida kuendelea na zoezi hilo muhimu la kutoa elimu kwa wapiga kura. Akizungumza kabla ya timu kuanza kazi, mkurugenzi wa shirika la Research and Development Organization REDO, Hadson Kazonta, aliwakumbusha wahamasishaji hao kuzingatia maadili na mipaka yao ya kazi, huku akisisitiza umuhimu wa kuelimisha wananchi namna sahihi ya kupiga kura ili kuepuka changamoto siku ya uchaguzi.
Hiki ndo sisi hapa tutajikita zaidi. Kwa hiyo tunapoondoka hapa, tuelewe kwamba tumebeba jukumu la taasisi ambayo imetuteua, lakini wakati huo huo tukumbuke kwamba tunafanya hii kazi kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tukiwa tunajikita zaidi kuwaelekeza wapiga kura wanapofika kwenye vituo vya kura watakutana na nini hasa. Kuna ile karatasi ya sample ya kupigia kura, nadhani hamjaipata, si ndio? Nilikuwa naongea na mkurugenzi hapa ajaribu kuangalia utaratibu uweze kuzipata zile pale. Ile hasa ndio itakayotusaidia pia kwenye kuwaonesha wale wapiga kura kwamba watakapofika kwenye kituo cha kupiga kura, hatua ya kwanza kutakuwa kuna wale maafisa wa tume kwa ajili ya kuwapokeza na kutoa maelekezo. Sawa? Akishaingia ndani atakutana na afisa wa tume ambayo kazi yake pamoja ni kuangalia orodha kama jina lake lipo kwenye orodha, na ataonyesha kitambulisho chake. Baada ya pale atapewa karatasi kwa ajili ya kufanyaje? Ya kupiga kura. Akishapewa karatasi atakwenda kwenye kizimba. Umeelewa? Karatasi itakuwa ngapi jamani? Tatu. Karatasi ya kwanza itakuwa ya udiwani wa eneo husika. Karatasi ya pili itakuwa kwa ajili ya nani? Ya kuchagua mbunge, na karatasi ya tatu itakuwa kwa ajili ya kuchagua nani? Rais. Kwa hiyo zile karatasi zile sasa zitakuwa zina orodha nyingi ya nini? Ya wagombea. Na kwenye orodha ya wagombea utakuwa na orodha ya wagombea pamoja na vyama vyao, na pia kutakuwa kuna na kialama ambacho tunatakiwa kuweka nini? Vema, tunaita vema. Sawa jamani? Kwa hiyo tuzingatie sana hayo. Lakini kile cha msingi sana nataka tuseme hivi. Kwanza ni heshima kubwa sana kwa wewe kuchaguliwa kuwa kutoa hii elimu. Ni wengi sana wameomba hii nafasi lakini hawajafanyaje? Hawajafanikiwa. Kwa hiyo uone kwamba mbeba dhima kubwa nyuma yako, mbeba uwakilishi mkubwa wa taasisi yako iliyokuteua, lakini pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ina jukumu la kufanyaje? La kutoa hii elimu. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kufanya hii kazi tunafanya kwa niaba ya Tume ya Taifa ya nini? Ya Uchaguzi, kwa sababu hawezi kufika kila eneo, na ndio maana wakaomba taasisi zisizokuwa za serikali kama sisi tuweze kusaidia. Kwa hiyo cha msingi sana ninachotaka kusisitiza ni kwamba tujikite sana kwenye kutoa elimu ya mpiga kura.
Baadhi ya watoa elimu wamesema wako tayari kutekeleza majukumu yao kwa weledi kuhakikisha wananchi wanafahamu taratibu zote za upigaji kura.
Kitu cha msingi tunachoenda kukifanya kwa raia, kuwapa elimu ya namna gani au ya matukio ambayo watakayoenda kukutana nayo kwenye vituo vya piga kura. Kumbuka tunasema kwamba ni kutoa elimu ya mpiga kura, kwamba akifika kwenye kituo cha mpiga kura anapaswa kutafuta au kutoa, anapaswa kufanya nini.
Namshukuru Mungu kwa sababu nimeona taasisi imenitambua, imenichagua kushiriki katika mchakato huu, na mimi natamani kwenda kuifanya kazi hii kwa weledi mkubwa, kuhakikisha wale nitakaowafikia basi wanapata kile kiuhalisia kadri tume inavyotaka na taasisi ilivyopanga.
Matarajio ukishatoa ile elimu ya mpiga kura ukaitoa kwa wale wapiga kura, sasa ni kuwasaidia wale wadau wetu ambao ni wapiga kura siku husika ya kura ya kupiga kura, wasibabaike wala wasiumbeyumbe, wajue tu moja kwa moja wakifika pale wanapaswa kwenda wapi, kufanya nini, na baada ya mchakato wote kukamilika ndani ya kituo cha kupigia kura, basi nadhani watakuwa wamekamilisha mchakato mzima.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa PPD Maulid Ramadhani na kaimu mkurugenzi Martha Metusela wamesema zoezi linaendelea vizuri na mwitikio wa wananchi ni mkubwa.
Mpaka sasa zoezi letu la kutoa elimu linaendelea vizuri, na kama mnavyoona kwa sasa tuko katika siku hizi za mwisho, na tumeongeza nguvu kwa maana tumeandaa vijana wengi na kuwasambaza katika halmashauri nne za mkoa wetu wa Singida kwa maana ya Manyoni, Ikungi, Manispaa pamoja na Iramba, kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wengi kwa wakati kwa hizi siku chache zilizosalia, lakini hususan kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wenye ulemavu kwa wingi ili kuona kwamba tarehe 29 Oktoba wajitokeze wananchi wengi kwenda kupiga kura.
Sisi tumejipanga vizuri kuendelea kutoa elimu ya mpiga kura na hususani kwa jamii ya watu wenye ulemavu. Kwa kule tulikopita, mapokezi ni mazuri, watu wana mwamko na tunatumaini kwamba watu watajitokeza kwa wingi kuweza kupiga kura.
Tayari taasisi hiyo imefikia zaidi ya watu 800,000 waliopatiwa elimu ya mpiga kura kote nchini.
Nina TV wakati wote.